Ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kuelekea katika michezo ya kimataifa, Young Africans siku ya Jumamosi watakuwa na kazi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, George Job. Uko vizuri kaka?
Alhamdulillah.
Uko sawa sawa?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Jumamosi Young Africans mchezo wao wa mwisho, mchezo wa maamuzi kutinga katika hatua ya makundi. Namna ambavyo Young Africans kwa hivi sasa wanavyocheza, wamepoteza kule ugenini, unaenda kuwa mchezo namna gani?
Nadhani mchezo muhimu kwao. Hiyo sio kitu, sio opinion, it's a fact, kwa sababu wanapaswa kushinda ili kwenda mbele na wanapaswa kushinda kwa idadi fulani ya magoli, sio tu ushindi wa aina yoyote, lakini wanapaswa kushinda kuanzia goli 2 na kuendelea kwa ajili ya kupata hiyo nafasi yao kusonga mbele. Kwa ni mchezo muhimu kwao na sidhani kama ni mzito wa kiasi hicho, lakini umechangiwa zaidi na matokeo ya mchezo wa kwanza. Pressure ipo, yes, kwa namna fulani, kwa sababu kilichopo at stake ni group stage. Kwa hiyo pressure inakuwepo kwa namna fulani. Matarajio yangu ni kwa Yanga ku overcome hiyo pressure na kushinda mchezo easily.
Ndio. Tahadhari gani ambayo Young Africans waweze kuingia nayo? Ukitazama kule Silver tayari wameshakuja, wameshapata matokeo, watakuja kupoteza muda tunaweza kusema.
Itakuwa inaonyesha udogo wao kama atakuja kufanya hivyo, kwa sababu goli moja linaweza likatosha kukupitisha, lakini pia linaweza lisitoshe vile vile, kutegemea na mpinzani ambaye unakutana naye. Ushindi wa goli moja ni ushindi ambao Yanga wanaweza kuoverturn. Kwa hiyo wanatakiwa waje na mpango mkakati mzuri zaidi kuliko kupoteza muda. Kama watakuwa na mkakati wa kutangulia, wa kupata goli la kutangulia tena hapa, nadhani hiyo itakuwa ni beta zaidi kuliko kuja kuzuia. Unajua ukija kuzuia maana yake umewapa nafasi Yanga kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo at least na wewe katika chagua nyakati zako ambazo unaweza kuwapa wakati mgumu Yanga. Na kitu ambacho Yanga anapaswa kukiepuka ni kutanguliwa tena kwenye mchezo hapa. Yeah.
Mchezi Vunga mpaka hivi sasa amekuwa ni stori katika ukanda huu wa Tanzania. Mashabiki wengi wamekuwa wakimzungumzia namna ambavyo alivyo perform katika mchezo uliopita. Kwa Young Africans, kwa wachezaji wake, hauoni pressure hiyo?
Sidhani kama watakuwa na hiyo pressure, na kama watakuwa nayo itakuwa inanishangaza kwa sababu wamekabiliana na wachezaji bora zaidi ya Vunga. So I expect them kujua namna ya kudeal naye hiyo second time around. Yeah.
Young Africans wamemtimua mwalimu wao mkuu, pressure kwa wachezaji, kwa mashabiki pressure imeonekana kuwa ni kubwa zaidi.
Nadhani wao internally walikuwa wanajua. Kwa sitegemei waje kuja kuileta kama sababu. Nadhani wao ndani ya timu walikuwa wanajua pengine kama maisha ya mwalimu anaweza sio marefu sana, na situation ambazo zipo, pressure ya nje juu ya mwalimu ilikuwa inazungumzwa ni kubwa sana. Kwa sidhani kama ilikuwa ni kitu kigeni kwao. Labda inawezekana ilikuwa kigeni kwa watu wa nje na nini, lakini kwa ndani nadhani kwa mtu yote ambaye alikuwa anafuatilia mpira alikuwa anajua kabisa kama maisha ya mwalimu yanaweza sio marefu sana. Na pengine ilikuwa inategemea sana matokeo ya mchezo wa kule, aidha kama ataendelea kubaki au la. Na kupoteza mchezo, nadhani hiyo ndo ilikuwa kama tiketi ya mwisho kwake. Kwa yoyote ambaye anafuatilia alikuwa anajua kuanzia mwanzo, alikuwa anajua tu kabisa kama asipopata matokeo kule na labda apate sare, unaweza kusema bwana okay, mchezo wa nyumbani na nini. Kama ikitokea matokeo ya kufungwa, kila mtu alikuwa anajua kama hiyo ndio ingeweza kuwa mechi yake ya mwisho.
Ndio. Tuzungumzie performance ya wachezaji wa Young Africans. Wameweza kufanya usajili bora hivi sasa, lakini wachezaji wao hawazungumzwi namna hivyo. Inaonekana kama Young Africans imeshuka kidogo. Uona liona hilo?
So, wachezaji wao kwa 90% wachezaji wapya bado hawajaonyesha wanachostahili kuonyesha. So basically nadhani hawaja perform bado. Ukitaja wachezaji muhimu kwa Yanga mpaka sasa hivi bado utataja wachezaji wa msimu uliopita. Sijamuona mchezaji mpya ambaye unaweza kusema huyu ni tegemeo mpaka sasa hivi. Of course kila mtu anajua klasi ya Shabalala, lakini bado hajaanza kucheza. Kila mtu anamzungumzia Doumbia sasa hivi, lakini naye hajakuwa na mwendelezo. Anakupa tu zile flashes, anakupa tu nyakati, lakini kuwa na huo mwendelezo pase ndio kitu ambacho naye bado hajakionyesha. Kwa hiyo wachezaji wapya kwa Yanga nadhani bado hawajakuwa msaada mkubwa kwa timu.
Tunaweza kusema usajili wao bado hujaanza kuwalipa.
Kwa kiasi kikubwa naweza kusema hivyo, 90% yes. Yeah.
Young Africans unaweza kuwaona katika hatua ya makundi, maana tukiwatazama Simba hivi sasa inazungumzwa kama ni baba katika michuano ya kimataifa, lakini kwa upande wa Young Africans watu wanaishusha kiasi hicho.
Young Africans kwenye makundi ni sehemu ambayo naiona anafika. Yeah, naona anafika.
Unaona akifika bila tabu.
Exactly. Sioni kama kuna tabu ya yeye kufika. Akishindwa kufika hapo itakuwa ni discussion nyingine.
Na nadhani discussion kubwa sana ambayo inapaswa kufanyika baina ya wao wenyewe ndani internally. Sijaona wapinzani ambao wanapaswa kuifanya Yanga isifike kwenye hatua ya makundi.
Ndio. Young Africans mchezo wao Jumamosi wameweka kuwa ni bure. Kelele zimekuwa ni nyingi mitandaoni, lakini pia kwa baadhi ya mashabiki wanaona kama thamani ya Young Africans imeshuka.
Sijajua uwiano wa kuingia mashabiki bure na thamani unaingilianaje, kwa sababu sidhani kama wakati inazungumzwa thamani ya klabu ya Yanga, sidhani kama ilikuwa inaoanishwa na waviingilio, sidhani kama ilikuwa inaoanishwa na watu wanavyoingia uwanjani. Nadhani ilikuwa inaoanishwa na wanachama wanaolipa kadi, ilikuwa inaoanishwa na mali zinazomilikiwa na taasisi yenyewe, pengine na mafanikio ambayo iko nayo na aina ya wachezaji inaowamiliki kwa thamani walizokuwa nazo.
Ndio.
Sidhani kama ina uwiano baina ya kuingia bure na kuto kulipia bure kwenye mechi.
Wanasema timu kubwa haipaswi kufanya hivyo.
Sijajua kwa kigezo gani wanatumia, lakini wanaweza kawa na hoja pia vile vile. Umeelewa? Wanaweza kawa na hoja vile vile. Lakini again mimi nitasema tu sio Tanzania, mashabiki wengi sio watu wa mpira hasa, ni watu wa nyakati.
Ndio.
Ya, kwa naamini hata hiyo wangeweza kuweka kiingilio cha chini bado wangeweza kupata watu. Lakini labda wao wameamua kuifanya kwa hivyo kutokana na matokeo waliyopata kwenye mchezo wao wa mwisho.
Ndio.
Vipo vilabu Uingereza ambavyo vilishaenda vikacheza mechi vikakutana vipigo vikubwa, alafu wakaamua kuwarudishia watu viingilio walivyovitumia kuingia kwenye mchezo. Wigan walishai kufanya hivyo baada ya kupigwa 9 na Tottenham Hotspur waliwarudishia viingilio mashabiki wao wote walioenda kuangalia ile mechi. Kwa that ni equals to bure. Walikuwa wanalipa kwa mashabiki kwa wao kupokea kipigo kikubwa chokifanya. So basically inawezekana labda Yanga nao kuona kwamba kuna mashabiki walisafiri mpaka Malawi takriban gari 70 kwa maelezo yao ya watu walioenda kule wametumia gharama zao, mechi ya marudiano wameamua kuifanya kwa hivyo, na labda pia wanahitaji hiyo mass population ya watu kwa ajili ya kuongeza pia motivation kwenye mchezo.
Ndio. Ndio. Tutoke hapo tuelekee kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao kule Eswatini tayari wameshashinda bao 3. Mguu wa kwanza tayari wameshaanza kuingia katika hatua ya makundi. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani?
Sioni kama utakuwa ni mchezo wa tofauti na kile ambacho kimetokea kule. Ya, kwa ni mchezo mwingine tena ambao Simba anaweza kwenda kushinda ya 2 na kuendelea maybe.
Ndio.
Yeah, sioni kama kuna changamoto kubwa sana. Basically inawezekana labda mpinzani wake aliyekutana naye mwanzo ni mzuri kuliko huyo aliyekutana naye sasa. Possibly. Kwa mimi mtazamo wangu ninavyouona, kwa sababu waliowatoa kwenye hatua ya mwanzo wote waliwapa game tough kwenye mechi zote mbili.
Ndio.
Ile wanaoshinda 1-0 kule, hata mechi hapa 1-1, it was quite a difficult game kwa Simba. Lakini kwa hawa sasa hivi I don't see kama kuna namna ambayo wanaweza kapindua matokeo.
Ndio. Namna ambavyo Simba inavyocheza kwa hivi sasa, mabadiliko umeona tangu aingie mwalimu mpya?
Kwanza mechi moja tu, kwa hiyo sio rahisi kusema mabadiliko. Unajua watu watofautishe kati ya mabadiliko ya timu na reaction ya wachezaji. Reaction lazima iwepo kocha anapoondoka, kwa sababu mwamvuli wa kujificha kwa wachezaji unakuwa haupo tena. Kama ni mwalimu hayupo, unajua mara nyingi wachezaji waga wanajificha kwenye kivuli cha mwalimu. Wanaweza kawa wao wana underperform, lakini wanajifichia kwa mwalimu kwa sababu ndio mtu wa kwanza kutupia lawama. Kwa wanapoondolewa mwalimu, manake lazima utarajie reaction. Wachezaji watareact kuonyesha kwamba okay, labda tatizo lilikuwa ni mwalimu moja, lakini cha pili kama kuna mwalimu mwingine tayari, manake wote mko kwenye level ground, kwa watu mnaanza kupigania namba upya. Kwa reaction itakuwepo.
Ndio.
Huu ni mchezo wa kwanza wa Dimitri Pantev wa ushindani.
Ndio.
Kwa siwezi kusema kwamba kuna mabadiliko tayari ya kiufundi umeona ndani ya mchezo mmoja. Huo ni uongo. Kuna reactions. Yeah, reactions zimeonekana.
Ndio. Morali za wachezaji zinaonekana kupanda.
Yeah.
Unaona wapi Simba kimataifa?
Group stage, then from there tutaona group ambalo wanapangwa, ndio naweza kusema kama anaenda kufika hatua gani.
Ni mapema zaidi kusema Simba msimu huu kwao ni msimu wa mafanikio?
Mapema sana. Mapema sana kwa sababu umeangalia nini mpaka kuuliza mafanikio? Hawaongozi ligi, hawajafika bado mbali kwenye michuano ya kimataifa, michuano ndo kwanza iko mwanzoni.
Ndio.
Kwa hiyo ni mapema sana kuzungumzia mafanikio kwenye msimu.
Ndio.
Yeah.
Unaona akifanikiwa?
Possibly anaweza kama atakuwa amefanya vizuri, kama kwa maana kwamba atakuwa ameseto wachezaji wake wakaperform na mwalimu akawa ametulia, possibly kufanikiwa kupo.
Ndio.
Yeah.
Tumeona katika mchezo uliopita mchezaji kama Kibu Dennis akishinda mabao mawili, tunaweza kusema hii inaweza kumhakikishia namba katika kikosi cha mwalimu Pantev.
Bado, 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 actually bado. Bado.
Performance yake aliweza kuionyesha katika mchezo ule.
Kibu tushamuona kwa misimu kadhaa. Sidhani kama ni kipya.
Anachokifanya. Yeah. Hata msimu uliopita Kibu alikuwa ni moja kati ya wachezaji outstanding kwenye michuano ya kimataifa. Yeah, so yuko kwenye form nzuri. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.